Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafirun wa ja'ala min ba'dihi ulama'a 'amilin wa a'immata mujtahidin wa fuqaha'a li ahkami lil ahkami hafidhin wa muhaddithina lil athari hamilin wa du'ata ila al-huda da'in wa 'anil batili munafirin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma fabassara bihi min al-ama wa hada bihi min ad-dalala wa arshada bihi min al-ghayy. Fallahumma ij'alna bihi min al-muqtadina wa bisunnatihi min al-mustanina wa bidinihi min al-mustamsikin wa ala tariqihi min as-sa'irin. Allahumma kama amanna bihi wa lam narahu fala tahrimna ru'yatahu fil janna. Allahumma kama ittaba'na sunnatahu faskina min hawdihi sharbatan hani'a la nadhma ba'daha abadan. Ndugu Islam, tukiwa tunaendelea na uslubu wetu au utaratibu wetu wa kukumbushana mambo yanayohusu dini yetu, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa rehma na ihsani kwetu. Tunamshukuru na huku tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe taufiki ya kuweza kutenda matendo yaliyokuwa mazuri na atupe nguvu za imani za kuweza kuyaacha yale yote mabaya ambayo yeye ameyakataza na anayachukia. Darsa yetu iliyokuwa imepita tulizungumzia habari ya husda. Baada ya kuacha kidogo katika darsa iliyopita tuliigusa, lakini darsa iliyofuata tukaigusia tena, alhamdulillah. Kwa sababu tuko katika mfungo sita, huu ni mmoja katika mwezi ambao baadhi ya watu huwa wanauheshimu sana na kuutukuza sana, kwa sababu ndani yake kuna kumbukumbu au tarehe ya mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo na sisi hatuna budi insha Allah kugusa kidogo katika Ijumaa ya leo kumzungumza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na si vibaya vile vile kwa kumalizia mfungo huu mfungo sita hapo mbele Ijumaa nyingine tukaendelea tena kumgusa yeye mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Panapo haina majaliwa, tukishakumaliza tutaendelea na kuendeleza ule utaratibu wetu kuyazungumzia yale mambo Korofi katika mioyo yetu. Tutaondoka kwenye husda moja kwa moja, tutakwenda kwenye kitu chingine kinaitwa ujbun. Kwa hiyo leo insha Allah tutakaa hapa kumzungumza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe taufiki ya kuweza kumzungumza kwa kiasi atakachotuwezesha insha Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, mathali, mfano wangu mimi, wa mathalul anbiya, na mfano wa mitume mengine, kamathali rajulin bana dara, kama mfano wa mtu aliyekuwa bana dara, aliyekuwa amejenga nyumba. Yeye Mtume alijipigia mfano sallallahu alayhi wasallam, anasema mfano wangu mimi na mfano wangu mimi, wa mathalul anbiyai, na mfano wa mitume, kamathali rajulin, kama mfano wa mtu bana daran, aliyejenga nyumba. Ukimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anazungumza hivyo, anatoa mifano hivyo, mna kitu anataka kukizungumza ambacho kinakuwa kikubwa mno. Fa atammaha, huyo mjengaji wa hiyo nyumba akaikamilisha vizuri. Wa akmalaha, ameitimiza na akaikamilisha vizuri hiyo nyumba. Illa mawdi'a labina, isipokuwa katika kujenga kwake kuna sehemu ya tofali moja akaliwacha. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, kuna sehemu ya tofali moja akaliwacha. Ile nyumba imeshajengwa imekamilia, lakini kuna sehemu ya tofali moja akaliwacha yule mjenzi. Wajaala nasu, wakawa watu sasa, kwa sababu ile nyumba imeshamaliza kujengwa, lakini kuna tofali moja limebakia la kuwekwa ili kukamilika kwa ile nyumba. Wakawa watu sasa yadukhuluna, wanaingia katika ile nyumba. Haijatosha, wayataajabuna minha, na wanaistaajabia sana ile nyumba kutokana na ilivyo. Ni nzuri kwa sababu imetengenezwa ikatengenezeka, lakini wakahisi bado kuna kitu kidogo, kuna tobo lile halijazibwa bado. Wayakuluna, akawa anasema laula mawdhi'u labina, kwa nini hii sehemu moja ya tofali isingewekwa hii tofali? Mbona kwa nini hii sehemu moja iko wazi kama hivi, imeachwa haijatiwa hii tofali? Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume rehma na amani zimshukie juu yake akasema, fa ana mawdhi'u labina, mimi ndio hiyo sehemu ya tofali ambayo nimeizungumza. Jitu khatamtu al-anbiya, nimekuja kuhitimisha utume, hakuna mtume yoyote, hakuna utume baada yangu mimi. Ilo tofali ulilosikia na hiyo nyumba unayosikia, huo ni ulimwengu ndugu yangu. Ukamilifu wake huu ulimwengu ulikuwa ni kuletwa kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Alipokuwa hajaletwa ilikuwa ni nyumba imeshajengwa, anajipigia mfano, nyumba ishajengwa, lakini kulikuwa kuna tofali moja bado halijatiwa, ina maana ile nyumba haijakamilika. Kupewa yeye utume mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hapo ile nyumba inakuwa imekamilika, ndio lile tofali moja ambalo yeye mtume analizungumza. Kwa hiyo anasema kwamba hapatakuwa tena na mtume, hakuna mtume mwingine. Ingawa tunasikia katika masikio yetu huzuka watu wakadai wao watume, na akawa anaendelea kuishi kama kawaida kwenye ardhi kama hizi ambazo wengi wao wanaoishi ni Waislamu. Wako watu wanadai mitume, anaitwa mtume nani, mtume nani, na wako Waislamu hasa Wanaotoka wakaenda kuombewa dua na viumbe kama hawa wenye kudai kwamba wao ni mitume. Akida yetu katika Uislamu, hakuna mtume zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yeye ndio mtume wa mwisho, ameshafunga utume na ni mmoja katika kiumbe kitukufu mno katika viumbe alivyoviumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah mwenyewe anasema katika Qur'ani kufahamisha umma na kuwafahamisha viumbe wake ili watie thamani ya kiumbe huyu. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Bismillahir Rahmanir Rahim, Qul, sema, ya ayuha nasu, enyi watu, enyi watu, inni rasulullahi ilaikum jamia, mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi wote wote, mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Aya Qur'ani kisha kusema hivyo, hakuna tena kuna kitu kitakachoweza kuingilia maneno ya Mwenyezi Mungu au kuingilia aya ya Qur'ani, hakuna. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwa watu wote, ina maana ashafunga hapo, hapana utume hapo. Hao wengine wote wanaweka michezo ya kuigiza tu basi, kudanganya watu na kuwaibia watu na kuwadhulumu watu na kuupoteza umma basi. Huyu ndiye Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye baba yake Abdullah hajamuona Mtume sallallahu alayhi wasallam baba yake. Kazaliwa Mtume, rehma na amani zimshukie juu yake, baba yake ameshafariki. Yeye anasikia tu kuna mzee anaitwa Abdullah ibn Abdul Muttalib ni Hashim ibn Abd Manafi, hakadha, anasikia hayo tu, lakini hamjui, bali anawajua baba zake wengine, mami zake wengine anawajua, lakini baba yake mzazi Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam hakumuona. Na ndani ya maisha yake alipoanza kuishi muda mfupi mno, Mwenyezi Mungu kwa utukufu wake na uadilifu wake akamuondoshea na mama yake mzazi Bibi Amina. Kwa hiyo akawa yatima rasmi kwa ukamilifu wa baba na mama. Yaani yeye Mtume darsa tosha, yale mazingira yake ya maisha tu ni darsa tosha kwetu sisi, ili tusipate kupaparika na ulimwengu na kuyumba na maisha kwa kumtizama Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anazaliwa, baba yake amefariki. Baba ni nguzo katika maisha, ndugu zangu wa Kiislamu. Na ukitaka kujua umuhimu wa hizi mbea mbili, baba na mama, waulize walioondokewa na wazee hawa wawili, baba na mama, pale wanapoguswa na mawimbi hivi wakawa wanatikiswa tikiswa, hawapo hawa wazee, wanatafuta pahala pa kukimbilia, wapi pa kupewa nasaha, kama mtoto kakaa na mama yake au mtoto kakaa na babake. Hapo ndo utapata kuzijua hizi mbea mbili, utukufu wake na umuhimu wake katika maisha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamleta Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni mlezi, anakuja kuulea ulimwengu. Anamuondosha mzee Abdullah, anamuondosha mama Amina. Mtume sallallahu alayhi wasallam analelewa na babu yake. Babu naye baada ya miaka miwili Mwenyezi Mungu anamuondoa. Mtume sallallahu alayhi wasallam analelewa na ami yake Abi Talib. Baada ya miaka miwili anamuondoa tena, anamfanya hana nguzo, hana watu. Lakini anafanya hivyo Mwenyezi Mungu kwa uadilifu wake, kwa sababu huyu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni uswatun hasana, kigezo chema. Je, kuondokewa na watu kama hao ndio sababu ya wewe kuomba hujitume ufanye kazi? Ndio iwe kwa sababu umeondokewa na watu kama hao? Hapana, mtume aliendelea kuishi Kama wanavyoishi watu wengine katika mazingira kama hayo, na akawa anafanya kazi Maka pale, anapata vijisenti vinamuendeleza katika maisha yake mpaka akafika pahala akaja akatimia umri wa miaka 25. Mama Khadija, tajiri wa Kikureishi, mmoja katika wafanyabiashara wakubwa katika nchi ya Maka, alikuwa ni Mama Khadija. Akapendezekewa na kazi na uadilifu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kabla hajapewa utume, akamwingiza katika himaya yake, akawa ni mmoja katika wafanyakazi wake. Mtume sasa hapo akaanza kufanya kazi, anafanya kazi ya biashara. Huwezi kuwa na pesa, huwezi kuwa tajiri kama ufanye biashara, kwa sababu hii kazi ndio kazi aliyefanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume, rehma na amani zimshukie juu yake, anamtumikia Mama Khadija, anamfanyia biashara. Mama Khadija kila siku anaiona namna mali yake inavyokuwa, inakuwa kila siku kwa baraka za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huku Mama Khadija akiwa na mtumishi wake maarufu anaitwa Maisara, ambaye alikuwa anafatana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kufanya biashara. Lakini sasa huyu Maisara, mabadiliko aliyokuwa ameyaona baada ya kuwa anafatana na kiumbe huyu ambaye leo tunaamua kumzungumza, alikuwa anaona mabadiliko makubwa. Kuanzia jua pia lilikuwa likimshughulisha Maisara. Jua lilikuwa likimshughulisha. Jua halikuwa kama lile la siku zote ambazo alikuwa anakwenda yeye kufanya biashara. Jua lilikuwa haliunguzi pale akiwa amefatana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kulikuwa kuna kivuli maalum kilikuwa kikimfuata Mtume, rehma za Mungu zimwendee juu yake. Haya alikuwa anayaona Maisara yote katika safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye biashara, yote alikuwa akiyaona, na akashindwa kustahimili Maisara. Akaja akamhadisia Mama Khadija ambayo alikuwa akiyaona zile baraka, namna watu walivyo kwake na mauzo walivyokuwa, namna watu walivyokuwa wanapenda msafara wao, yote akawa anamhadisia Mama Khadija. Mama Khadija akawa anayaweka katika kifua chake vizuri. Sio kwamba Mama Khadija akakurupuka tu kwamba yeye kataka olewe na mtu mwenye miaka 25 na miaka 40. Baada ya kuzisoma tabia na kusikia tabia zilizokuwa nzuri za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Faida ilikuwa nyingi katika biashara, uadilifu ulikuwa mwingi katika biashara. Na mtu yoyote akiwa anafanya kazi kwa tajiri, akiwa anamfanyia uadilifu tajiri, basi ajijue na yeye katika daraja ile ataondoka tu. Wallahi, na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, mtu yoyote akiajiriwa na tajiri akamfanyia uadilifu yule tajiri, ataondoka kwenye daraja ile na yeye atakuja kwenda daraja nyingine. Huu ndio utaratibu wake Mwenyezi Mungu, kwa sababu ya ule uadilifu wako unaomfanyia kiumbe chake Mwenyezi Mungu. Mshaandikia na mikataba na kulipa 250,000, hata uwe unamuuzia bilioni 30 kwa siku kwenye duka lake, shilingi 50 haitokuwa halali kwako kuichukua. Haya akayafanya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Niliwahi miaka ya nyuma kuwa na kijana mmoja, Mwenyezi Mungu amrahamu, amsamehe makosa yake, amuingize katika rehema zake, mmoja katika wanafunzi wetu hapa madrasa. Tulikuwa tunazungumza uadilifu, tunawajenga vijana katika uadilifu, namna Mwenyezi Mungu anavyofanya, kwa sababu Mwenyezi Mungu unavyofanya ndivyo anavyokulipa. Ndio maana nasema kile unachokifanya jiulize maswala mara mbili zaidi. Hichi ninachokifanya kinamridhisha Mungu? Anakipenda Mungu? Basi nikawa nawaambia wale katika darsa, kuweni makini. Allah hayyun la yamutu abadan, Mwenyezi Mungu yuko hai, hafi milele. Anatizama viumbe vyake namna vipi wataishi. Mtini Mungu kwenye haki za watu. Mkifungana na watu mikataba katika biashara, ikiwa anakulipa 30,000, hizo hizo 30,000 kuwa nazo. Wallahi Mwenyezi Mungu aliyaonesha mambo ya ajabu. Kijana huyu Juma Salum, Mwenyezi Mungu amrahamu, akasikiliza zile darasa kwa makini zilizokuwa zikitolewa, na sio yeye na wengine. Akamwajiri, kuna mtu anaitwa Batashi mjini kule, akamwajiri, akawa anatulia, anafanya kazi kwa uadilifu kama alivyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Batashi alivyoona vile akaona huyu kijana ni mdogo, hapa nilipokuwa nimemweka hapajaniridhisha bado. Akampandisha daraja kidogo, akapanda tena kijana daraja, akarudi akanambia, maalim, tajiri amenipandisha tena nafasi, na pale nimekuta watu wanafanya kazi, lakini mimi ndo mdogo, lakini naona nishapandishwa tena. Akamwambia ndo sifa yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia mche Mungu, acha haki za watu, hapajafikia ukomo hapo, atakuonesha zaidi Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwadilifu. Tukakaa siku nenda siku rudi. Naam, Batashi akamwambia kwa sababu nakuja na baskeli hapa, sasa hii baskeli acha, chukua meti. Akaanza kupewa meti, akawa anakuja madrasa na meti yake siku za Jumamosi na Jumapili zile, anakuja madrasa na meti yake. Tukenda nikamwambia bado Mwenyezi Mungu anasema i'dilu huwa aqrabu littaqwa, kweni waadilifu, fanyeni uadilifu. Uadilifu mtu anakuwa karibu na ucha Mungu. Namwambia hata kama utakuwa unamuuzia pesa chungu mzima, si mshafungana naye mikataba, basi chukua hicho hicho ambacho wewe umefungana naye mikataba. Naam, ndugu zangu wa Kiislamu, alimbadilisha mpaka ikaja husda. Akanambia, maalim, sasa ninayoyaona ofisini ni mazito makubwa, watu wazima wale. Anambia, wewe kijana umekuja juzi ushafikia hapo. Wewe kijana umekuja juzi ushafikia hapo. Uadilifu aliokuwa anaufanya ule ambao mwalimu wake ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ulimnyanyua daraja. Tulipokuwa tunaandaa jinsi aingie katika kazi ofisi, tuna kawaida katika miezi yote ya Ramadhani, miaka yote huwa vijana tunaweka kambi mwezi mzima. Basi siku hiyo anakuja kuaga, anasema leo sitahudhuria katika kambi saa 12 kama na dakika 10 hivi, anakuja kutuaga. Tuko kwenye madrasa tushakaa tunatwalii kile tulikuwa tumekihifadhi katika usiku wa Ramadhani. Saa 12 na dakika 10 anatuambia inshallah tutakuja kuonana kesho. Anafika Kinazini hapo, inatoka gari, anawahi mtu huko mbio mno, anatoka huko anawahi kuftari, alimpiga chuma kimoja tu pamoja na ile meti alimchanganya, akamtupa Kinazini kule, ndio ikawa mwisho wa uhai wake. Tulisikitika sana. Tuliletewa taarifa hatujaamini, kwa sababu yule mtu anatoka katika kikao anawaaga wanafunzi wenzake na mwalimu wake, anakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu anasaumu, anakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu ana maneno kishawaachia walimu, baada ya kuyaona mambo yanavyomzunguka kule kazini kutokana na ule uadilifu wake. Kabla hajapewa nini cha kufanya, Allah akachukua amana yake. Tukasema alhamdulillahi rabbil alamin. Sasa kilichojitokeza, kaka yake, na wataja majina kwa sababu hivi vitu ni kweli. Sisi tunamsoma Mtume sallallahu alayhi wasallam hapa, kaka yake anaitwa Saifu, naye akafanya kazi pale pale, akanijia tena. Yeye hasomi kwenye madrasa, akanijia akataka kujua siri ya vile vitu. Nikamwambia uadilifu. Nikamwambia wewe kijana, wewe usijasoma hapa, kuwa mwadilifu kwa mfanya biashara yoyote unomfanyia, kuwa mwadilifu. Akanambia nichambulie uadilifu ndo nini? Nikamwambia usije ukachukua haki ya aina yoyote ya tajiri anayekutuma, utizame Mwenyezi Mungu atakulipa nini. Na hapa na Mungu, na hapa na Mungu yupo mpaka leo. Mgari anayoendesha mimi sijapanda, yani yuko kule kule na nafasi kama vile ilivyokuwa ikitoka kwa ule mdogo wake, ndivyo Bwana Mungu naye alivyombadilisha. Tunamsoma Mtume sallallahu alayhi wasallam, hasomi kwa mdomo vya Mtume pabaja babaja, kwa vitendo. Unaihusha ile nafsi yako, kapita njia gani Mtume, na wewe unapita. Kwa hiyo Mama Khadija kumpenda Mtume, kampenda kwa ule uadilifu wake na yale matendo yake aliyokuwa anayafanya baada ya kumkabidhi amana, na yale mambo aliyokuwa akihadisiwa na Maisara kwamba huyu kijana ni wa ajabu sana. Jua kivuli kinatufuata, kivuli Na tukifika kule kwenye biashara, namna watu wanavyotukua na sisi wanavyotupenda hakadha na hivi na hivi. Mama Khadija akaona hapa pananifaa, akamtuma mmoja katika watu wa karibu yake, mwanamke, akaenda akamposa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakati Mtume alikuwa bado hajakuwa na uwezo mkubwa wa kimali, lakini anaposwa na mtu mfanyabiashara. Huyu ndugu zangu tunamsoma hapa ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa na maame zake Abu Talib, kina Hamza Al-Muqawwam, kina Abbas yao, kina Dhirari, wote hawa wapo maame zake. Na alikuwa anaendelea na yeye na utaratibu wa kuishi nao na kuwafanyia ihsani. Huyo ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, Abu Talib huyo bwana hakuukumbatia Uislamu. Huyo bwana hakuukumbatia Uislamu. Lakini huyo bwana alipopata taarifa kwamba amezaliwa kiumbe ndani ya familia yake, kiumbe cha Abdillahi, ambaye Abdillahi huyo bwana ni ndugu yake, huyo bwana alifurahi mno. Siku ya Jumatatu ilikuwa. Tunataka kuja hapa kutizama wale watu ambao hawana nafasi ya kukaa eti mtu kusema Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa salli, au Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad peke yako. Ndugu zangu wa Kiislamu, wazee wa zamani vitu vilivyokuwa vikiwahuisha imani zao, wakawa karibu na Mwenyezi Mungu, wakawa wakiomba dua Mwenyezi Mungu anawakubalia, ni adhkari, ni ibada. Ndugu zangu wa Kiislamu, hakuna kitu chengine, sio porojo, ibada. Ulikuwa unapita zamani msikiti huu wa Bizedi, pembeni kule kuna wazee wamekaa na tasbihi, inazunguka tasbihi tu, wallahi lazim. Pembeni kule kuna wazee inazunguka tasbihi tu, vikuta hivyo kuna wazee zinazunguka tasbihi tu. Ukaenda msikiti mwingine unakuta wazee imetulia tasbihi tu, wanakula tasbihi tu. Mtu ana uwezo wa kusema la ilaha illa Allah 3500. Walikuwa wanakwenda dini kwa vitendo, walikuwa na ile intidharu sala ila sala, kusubiri sala mpaka sala nyingine magharibi mpaka isha. Tazama sisi, porojo tu, zogo tu, hasia tu basi, husda na chuki na bugdha, basi ndio tulikuwa tunazo sisi. Hatuko kabisa katika matendo, zile ibada hatupo. Ndio maana tunayumba ndugu zangu katika imani, ndio maana tunayumba. Lakini tukiwa tunatizama matukio kama haya, tukawa tunajua tunafanyia kazi, wallahi tutabadilika. Hivi ndio alivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunataka kuzungumza kitu hapa kwa huyu Abu Talib, namna alivyomkumbatia Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kusikia tu kimezaliwa kiumbe cha Abdullahi, ambaye Abdullahi na Abu Talib ndo ndugu hao. Akafurahi sana siku hii ya Jumatatu. Na sio kufurahi tu, ile bishara aliyokuja kupewa na Thuwaiba, ile bishara aliyokuja kupewa na Thuwaiba, ambaye huyu Thuwaiba ndio mtu wa mwanzo, ndio mtu wa mwanzo kwenye dunia hii, ndio mtu wa mwanzo kwenye dunia hii tuliokuwa tunayo, aliyotoa kitu akamlisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alimnyonyesha mtume. Kitu cha mwanzo kinaingia katika jofu ya mtume sallallahu alayhi wasallam ni tone la maziwa ya kijakazi huyu anaitwa Thuwaiba. Bwana wake ni huyo tulikuwa tunamzungumza sasa hivi, Abu Talib. Huyu ni kijakazi. Kijakazi kinatoka mbio kinakwenda kutoa taarifa kwa bwana wake kwamba huko ameshazaliwa mtu, kimeshazaliwa kidume. Abu Talib siku hii ya Jumatatu alifurahia sana bwana huyu. Alichokifanya huyu baada ya kupewa bishara, akamwambia Thuwaiba, baada hiyo bishara uliyokuwa umenipa mimi, sasa kuanzia sasa hivi Anti hurra, wewe uko huru. Mtume huyo anakuja zake duniani, yuko mchanga, anaachwa mtu huru kwa kupitia yeye mtume, kuonesha kwamba yeye kaja kuwaacha watu huru katika ulimwengu huu. Anamwambia uko huru. Furaha aliyokuwa nayo. Hivi kweli kitendo hichi kwa sababu kakifanya mtu kafiri, Mwenyezi Mungu atakiacha bure bure? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kitendo hichi hajakiacha bure bure. Kitendo hichi ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajakiacha bure bure. Ukenda katika Sahihi Muslim, ukenda katika Sahihi Muslim hadithi ya 209, kamtizame Mtume sallallahu alayhi wasallam anasemaje. Nenda katika Sahihi Muslim hadithi ya 209, kamtizame Mtume sallallahu alayhi wasallam anasemaje. Huyu ni kafiri, kafurahi, kimezaliwa kiumbe wala hajajua kama ni mtume. Ile furaha yake akamuacha mtu huru, maisha yake yakawa ni makubwa kwa bwana huyu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini hakuukumbatia Uislamu bwana huyu. Lakini jua kuwa hakuukumbatia Uislamu, Mwenyezi Mungu hakukipoteza kile kitu ambacho alichokifanya kumfanyia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi kutoka kwa Ibn Abbas. Tukitaja Ibn Abbas Ibn Abdul Muttalib, tuko pale pale kwenye ukoo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, radhiyallahu anhum, razi za Mungu ziwawie juu yao. Annahu qala, amesema Ibn Abbas amesema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, hal nafa'ata Aba Talibin bi shay'in, hivi Abu Talib ameshafariki, umemnufaisha au amenufaika na kitu chochote kuhusu wewe? Amenufaika na kitu chochote? Fa innahu kana yahutuka, alikuwa anakulinda huyu. Watu walikuwa hawakusogelei kwa sababu yeye yuko hai, mtoto wa ndugu yake alikuwa anakuhifadhi. Na watu kweli walikuwa Makureshi walishindwa kumwadhibu na kumkera Mtume sallallahu alayhi wasallam uhai wa bwana huyu. Anamwambia huyu alikuwa anakuhifadhi anakulinda wewe, wayaghdabu laka, na alikuwa anaghadhibika kwa ajili yako wewe, anagombana na watu kwa ajili yako wewe. Qala, Mtume akasema naam, amenufaika Abu Talib kwa ajili yangu mimi. Huwa fi dahdahi, yeye sasa hivi yuko katika chechea chechea nyepesi nyepesi minari za moto. Walaula ana, lau kama ingelikuwa si mimi, lakana fi darki asfali minan nari, ingelikuwa chini ya moto, chini ya moto wa Jahannam, chini. Hadithi katika Sahihi Muslim 209. Ukienda katika Fathul Bari juzuu ya 11, ukaenda kufungua ya Imam Bukhari, ndo huko ndo kuna mambo haswa. Tusitupe muda ndugu zangu, midomo yetu iwe ratbum min dhikrillahi, iwe na papa maji kumtaja Mwenyezi Mungu na kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Moja katika dhikri kubwa sana, basi unasema Allahumma salli ala Muhammad. Shahada ya mtu haikamiliki akisema ashhadu an la ilaha illa Allah kanyamaza kimya, lazima aseme wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Itizame attahiyatu almubarakatu, itizame inavyokwenda mwisho kule unasemaje? Wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Tumsalieni sana bwana huyu. Ndio maana katika maneno yake akisema albakhilu, mtu bakhili hasa, man dhukirtu indahu falam yusalli alayhi.